Kweli kweli. Uvumilivu aliokuwa nao, mimi naamini mnaenda kupata kiongozi sahihi kwenye kata ya Ndagoni. Hongereni sana kata ya Ndagoni. Mheshimiwa Diwani, karibu ombe kura kwa wananchi hao.
CCM oye! Ndagoni oye! Matikitini oye! Hii jamani, tumeanza leo Matikitini, lakini tutapita kwenye vitongoji vyote 16. Leo ni safari yetu tu ya kuanza hapa Matikitini, vitongoji vingine tujiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa kata, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, pamoja na wazee na wananchi na wanachama wote, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alifa Gamani Jongo, ni mgombea udiwani kwenye kata hii ya Ndagoni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii nimekuja kwenu watu wa Matikitini kuja kuomba ridhaa ya kunichagua mimi kuwa diwani wenu kwenye kata hii ya Ndagoni. Nimefikiria, nimewaza na nimejishauri na nimeshauri familia yangu, wote wakaniruhusu nenda. Kwa hiyo hapa nilipo sina dhambi, wamenielekeza nije kufanya kazi, wamenielekeza nije kufanya kazi kwa maslahi ya Ndagoni. Ndagoni hii kuitoa hapa ilipo kuipeleka sehemu nyingine. Kama wao wangali nikataza na mimi nikafosi kuja, ningalikuwa sijawatendea haki, lakini kuthibitisha kama wameniruhusu na wao wapo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, na nahakikisha watanipa njia njema ya kuhakikisha natekeleza majukumu yangu saa yote, wakati wote. Wajumbe wa mkutano mkuu wa kata wote walioridhia kunipigia kura mimi siku ile ya Jumatatu tarehe 4 hawakufanya makosa. Kilichobakia sasa hivi ni kufanya kazi, na niwaahidi naenda kufanya kazi. Siendi halmashauri kulumbana na mtu, naenda halmashauri kutengeneza hoja kwa maslahi ya watu wa Ndagoni. CCM oye! Naenda kutengeneza hoja kwa changamoto zinazowakabili vijana, naenda kutengeneza hoja kwa changamoto zinazowakabili walemavu, naenda kutengeneza hoja kwa changamoto za wanafunzi wetu, naenda kutengeneza hoja changamoto za akina mama na watu wengine wote, wazee na watu wasiojiweza. Hii nafuatisha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mama amesema atakapochaguliwa yeye tu ndani ya siku 100 watu wote bima ya afya, akianza na wazee. Na mimi nahakikisha wazee wa Ndagoni ndio wanakuwa wa kwanza wa wilaya hii ya Mafia, kwa sababu nitafuatilia, nitakwenda hatua kwa hatua. Lakini ninashukuru leo nimeanza uzinduzi wangu huu wa kampeni, kampeni ambayo itanifanyisha niende kwenye vitongoji 16 kwenye kata hii ya Ndagoni, na nitavipitia vijiji vitatu kuhakikisha tunakwenda kuongea na wananchi wa kata ya Ndagoni. Tuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Tunaona barabara zetu zilizopita kwa mvua zilizopita. Niwaahidi ndani ya mwaka mmoja baada ya kunichagua, barabara hizo lazima zitapigwa vumbi changarawe, ili kuona kwamba muda wowote, wakati wowote, gari hizi zinapita kwa wakati wowote. Lakini wakati tunahitaji msaada na nguvu zao, wajasiriamali wa dagaa kule Tumbuju Pwani, ni lazima tuwatengenezee mazingira ya wao kusafirisha dagaa zao.
Ya shida ya aina yoyote. Tunachotaka kwenda kukifanya, wanunuzi wa madagaa, kuwatengenezea barabara ya Mshonzini Kibaoni hadi Tumbuju Pwani kwa njia ya changarawe, ili kuona sasa hivi wale wauza madagaa wote wakipakia madagaa yao Tumbuju hawatashusha hadi Kongo. Tunaenda kufanya hivi kwa sababu tutahakikisha lile zao la biashara linatoka kata ya Ndagoni. Nimekaa nao wale wauza madagaa wanalalamika, wanasema zile dagaa wakishiria zinapofika kipindi zinashushwa kama zina kilo 200, lakini kufika kule wanapata kilo 150, nyingine zote zinakuwa zimeharibika, zimekuwa unga. Ndani ya miaka 5 hii tunaenda kutengeneza barabara na watu wa madagaa watapakia dagaa zao pale, watahakikisha wanaenda kushusha Kongo bila ya kuguswa sehemu yoyote. CCM oyee! Hapo vipi? Lakini tunahitaji tuifungue Ndagoni kwa kutengeneza barabara nyingine kwa maslahi yetu. Endapo kama tutakubaliana na wananchi wa Tunduruma, tutakwenda kutengeneza barabara ya kutoka kiwanja cha mpira Mtambuuni hadi shuleni Tunduruma, ili mradi kuhakikisha watoto wetu wanapata shida pale Tunduruma kwa kaka yangu Amri Haji, hatimaye kipindi cha masika wanapata shida na wanashindwa kwenda shule. Mimi ni Mndagoni, najua ada za Ndagoni zinazowakuta. Kwa hiyo kama tutakubaliana, wananchi wa Ndagoni, niwaambieni tunakwenda kutengeneza barabara kutoka shule ya msingi Tunduruma hadi pale Mtambuuni. Hii inawezekana. Lakini niwaambieni ndugu zangu, lazima kutengeneza barabara hizi kwa maslahi ya Ndagoni. Tutakwenda kuboresha barabara ya Mwakuni shule ya msingi Ndagoni, kwa sababu bila ya barabara ile hatuwezi hapa kati kupata umeme. Kwa hiyo tukubaliane wananchi wa Ndagoni, tutapokuja kukaa na nyinyi kuomba minazi yenu na vitu vyenu vilivyokuwepo pale njiani, tutaacha majumba tu, mturuhusu twende tukatengeneze Ndagoni yetu. Ndugu zangu wa Ndagoni, tunahitaji kutengeneza barabara kutoka Donge mjini hadi Tumbuju Pwani, kwa sababu Donge mjini hadi Tumbuju Pwani wao wanapotaka kwenda Tumbuju wanateseka. Kama hii Ndagoni inakwenda kuwa ya uchumi wa bluu, hakuna sababu ya kukosa barabara kule. Twendeni tukaungane na mchango wenu tarehe 29, twende tukayafanya hayo. Hivi ninavyosema, daraja la Minazi kwenda Kibada lina 70%, zaidi ya milioni 100 imewekwa pale. Kwa hiyo tunaenda kuunganisha Ndagoni na Kiziwi na Kibada. Sasa masika pale tutapita bila wasiwasi aina yoyote. Wako watu ambao nikikaa pale nyumbani kuwapa Haji Msewe wanatusema vibaya juu ya ile vitu vilivyokuwepo pale kwangu Mwakuni, na maneno yetu waga mnaongea sisi wenyewe, hasa pale tunapoondoka. Tuwaambie ndugu zangu, ndani ya mwezi mitatu ile vitu vinaenda kuisha, na pale tutatengeneza karavati kabisa ambayo haitawasumbua tena wananchi. Twende tukajenga. Tunayajua matatizo ya watu ya Ndagoni, kwa sababu nitaishi wapi? Hapa Ndagoni. Mimi sikuja kutafuta pesa Ndagoni kwenda kusomeshea watoto rushwa. Nimekuja kushirikiana na watu wa Ndagoni. CCM oyee! Lakini tuna mradi wa dagaa mpya kabisa kwa ajili ya kukausha dagaa kisasa. Tunaenda kutokana na zile chanja za kuanikia madagaa. Huo mradi una thamani zaidi ya milioni 500 hapa kata ya Ndagoni. Mradi huu utasaidia vijana wetu kwenda kupata ajira rasmi na ajira ambazo zitakuwa nini rasmi.
Tuombe mradi huo ukamilike, tutoke sasa na wale dagaa ambao wa kuchemsha kwenye njia yale ya majiko, tunaenda kutumia huu mradi, na niwahakikishie baada ya kunichagua nitakwenda kuusimamia huu mradi, utakuwa mradi wenye manufaa na sisi. CCM oye! Lakini mbali ya hayo yote, ndugu zangu, mimi ni mwanamichezo, nimetokea kwenye mpira, najua masuala ya mpira, najua vijana wenzangu wanavyopenda mpira. Nawaahidi naenda kuifufua michezo kwenye kata hii ya Ndagoni, kuhakikisha tunakwenda kutengeneza timu za netball kwa kila kijiji, lakini tutaenda kushusha timu zetu tulizokuwa nazo ikiwemo Naseti, Nyoka Mweusi, Warudume, Nano kutoka Donge, na kuanzisha mashindano ya Joko Cup kila ndani ya mwaka mmoja, mashindano hayo yanakuwa yanachezwa. CCM oye! Ninajua jinsi gani vijana mnapogusa kwenye michezo, ninaona mnapopata tabu hiyo. Nimekuja kwenu kuwa mkombozi wenu. Tunakwenda kutengeneza michezo ndani ya miaka 5 hii. CCM oye! Ninaelewa ndugu zangu matatizo mengi ya kata ya Ndagoni ambayo yanatuathiri. Niwaambieni, hatutashindwa kuyafanya haya endapo Chama cha Mapinduzi kitatupa ridhaa siku ya tarehe 29 Mungu akipenda. Niwaambieni ndugu zanguni, mimi kwa uongozi si mgeni, bali kwa nafasi hii ya udiwani ndio nakuwa nini mgeni, lakini kwa uongozi si mgeni. Mkinituma, mkinielekeza, mkinifahamisha, mimi niwahakikisheni ndugu zangu naweza. Na nawaambia watu wa Ndagoni, kama mimi ningalitimu miaka 60, kama mimi ningalitimu miaka 60 ambayo serikali inanitaka nipumzike nilee wajukuu zangu, nisingekuja kugombea kwenu, maana ningalikuwa sina jipya. Kama nimeweza kutumikia miaka 60, serikali ikaniambia panatosha, ikanilipa mafao, nikatulie nyumbani. Leo narudi kuja kugombea na nyinyi mnakubali na wahusu. Hamuoni huyo mtu amekuja kutafuta kiinua mgongo cha pili? Jukumu yake siku ikifika kuhakikisha anagonga kura moja. Na mimi niwaambieni, huyo jamaa mkwe wangu, yeye kura moja ameizoea. Hata Baleni aligombea, alipogombea Baleni walimpa kura moja. Kwa hiyo na hapa tarehe 29 mpeni kura moja inamtosha. Lakini niwaambieni ndugu zanguni, kiongozi yoyote asiyeweza kuvumilia maisha ya ndani ya nyumba, huyo ndugu zangu si kiongozi. Kiongozi ni lazima apambane na msukosuko wa aina yoyote. Kuna mgombea wetu mmoja ndugu zanguni amekuja kwenu kuomba ridhaa, anataka kugombea udiwani kwenye kata hii ya Ndagoni. Ana chama chake kinaitwa Chakafu. Hiki chama cha Kafu hakijulikani. Chama hiki kilikuwa cha baba yangu Kidongo. Baba yangu Kidongo kakiona hakifai, kakitupa, kabaki yeye peke yake. Ametafuta wadhamini, kaja kuwachukua watu wa CCM kwa wadhamini, ana watu 11. Watu hawa 11 maskini, hata familia yake wamekataa kumdhamini. Iweje wewe leo unaenda kupiga kura wakati baba yake mzazi kamwambia wewe hufai kuongoza na tuwezi kukudhamini, wewe unaenda kumchagua, iweje? Niwaambieni ndugu zangu, niwaambieni, msiende kufanya makosa. Siku ya tarehe 29 mpeni kura, ipeni kura kwa diwani kwenye hii kata ya Ndagoni, twende tukatengeneze Ndagoni yetu. Lakini mpeni kura mheshimiwa mbunge. Niwaambieni, ujasiri huu niliokuwa nao, uvumilivu huu niliokuwa nao, nimejifunza kwa Omari Juma Kipanga. Nimefanya naye kazi miaka 20 sasa hivi, akiwa hajapata ubunge, Nilikuwa mkurugenzi kule Mtwara, tulikuwa wote miaka 5 mpaka nipata ubunge, mpaka sasa hivi ni swaiba wangu, ni kipenzi changu. Kalamu yangu kinishika ni kipanga. Naombeni twendeni tukampe kura nyingi siku ya tarehe 29, ende akawe mbunge kwenye jimbo hili la Mafia. Haya ninayoyasema yatakuwa kama kusukuma mbegu tu. Naombeni twende tukampe kura. Lakini namwombea kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa wanawake ni wengi, basi nendeni kampeni kura za kutosha, muungeni mkono ili mama yule kwa kazi anayoifanya hapa Ndagoni aone kwamba kuna sababu ya kula kitu, kwamba yeye ni lazima aje wapi? Ndagoni. Twendeni tukampe kura tarehe 29. Hilo nawaomba sana. Lakini la mwisho nzuri, kifua kinanisumbua sana. Niwaombe watu wa Ndagoni, niwaombe watu wa Ndagoni kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Jamani, yapo mengi mazuri yanakuja. Haya nimeyasema machache. Ipo siku nikiwa afya inaniruhusu nitayasema mengi. Niwaombe sana wana Ndagoni, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Niwaambieni Jongo kwenye nafasi hii anatosha, na ninawaahidi ndani ya miaka 5 hii hakuna mtu wa Ndagoni yoyote atakayejuta kwa lolote, iwe jua iwe mvua, iwe masika iwe kiangazi, iwe hapa iwe hospitali, mimi mkinipigia nitakuja. Nitatumia nguvu zangu zote za kuishi na watu wa Ndagoni. Ninaamini wana Ndagoni, hii shangwe hili tutakwenda kuhitimisha Mungu akipenda tarehe 29 mwezi wa 10 kwa kunipigia kura nyingi za mshindo kwenye hii kata ya Ndagoni. Na mimi niwaambie endapo wagombea wale wawili watapata kura 50 tu hapa Ndagoni, kuna zawadi nono inakuja. Nataka tugawe kura 25 25, sababu inawezekana wasipate kabisa. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba wale watu ambao wanaoamini kwamba mheshimiwa mbunge hawezi kuongoza Mafia, lakini Jongo hawezi kuongoza kata ya Ndagoni. Nitoe salamu, nipelekeni salamu kwa mamu wangu kipenzi na huyu lakini haya ni yangu. Nimemwonyesha dada yangu baba mkubwa mdogo na mimi ni mamu wangu. Nimesikia akipita kunidhalilisha na kunitukana. Nimesikia akipita kumdhalilisha mbunge. Lakini nimesikia juzi alisema hata Mheshimiwa Rais asipigiwe kura. Sisi tuhakikishie Mheshimiwa Rais atapigiwa kura. Lakini atakapopigiwa kura na yeye atafute nini cha kukifanya cha kumlipa mama yule. Hatutaishi maisha ya kugombanisha watu kisa rais wetu ambaye tunampenda kwa maslahi yake. Hiyo haitawezekana. Tuwaombe huyu anayepita kuwashawishi eti tusikipigie Chama cha Mapinduzi kwa maslahi yake, eti kwa sababu yeye alikuwa mkata ushuru ameondolewa ule ushuru, kila mtu ana haki ya kukata. Isiwe chanzo cha ushuru ule ikawa sababu kwamba yeye akidhalilishe Chama cha Mapinduzi. Mwambieni Chama cha Mapinduzi kitaenda kushinda na sisi tutaonana naye mbele ya safari. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudishe hadhara yako. Nashukuru sana.